George Murugara, mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la kitaifa. Ni vyema pia nitaje mtazamaji, ili upate kuelewa picha yoyote ambaye anazungumza naye na sehemu ambaye anaegemea kisiasa. Tabitha Mutinda ambaye tulizungumza naye ni mwana Kenya Kwanza. George Gitonga Murugara, mbunge wa Tharaka, mwenyekiti wa kamati ya sheria katika bunge la kitaifa, pia ni mwana Kenya Kwanza, haswa mwana UDA. Rais William Ruto atakuwa akihutubia taifa leo hii. Unaasisi vipi kazi ya Rais Ruto kufikia sasa?
Ni ukweli, ni ukweli. Adhuhuri ya leo rais wetu atakuwa anakuja bunge kuongea na sisi na kuongea na Kenya nzima ili wasikie nini kinaendelea kwa serikali yetu. Ile mimi assessment yangu naweza kusema ni the president is actually trying. He's doing the best he can. Anajaribu sana kwa nchi yetu ili tuendelee na yale maendeleo alituahidi yeye mwenyewe. Lazima niseme tulikuwa na hii address, hotuba yake last year, na amejaribu sana yale mambo alituambia atajaribu kuweka, kwa vile tulipewa mambo ya housing na tunaona housing inaendelea, tulipewa universal health care, tunaona hiyo pia inaendelea, na infrastructure sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya zinaendelea kupata maendeleo ya kibarabara na kistima. Kwa hivyo the president anajaribu sana. Kuna matatizo lazima tukubali, ya kisiasa, ya kiuchumi, hii yote iko pamoja, lakini tunampea amejaribu a B, a B plus.
B+, mnasema kwamba amejaribu, ila utafiti ambao unafanywa baada ya kila muda, kunao ambao unasema kwamba serikali ya Kenya inaelekea katika mkondo ambao si nzuri, na najua kwamba ni mambo ambayo mwenyewe umeona. Utakuwa ukijibu vipi kama mbunge mwana Kenya Kwanza, wakati ambapo wewe unasema kwamba Rais William Ruto amepata B+?
Unajua hii ni maoni na maoni yaweza kutolewa pia na upinzani kulingana na vile wao wamejitayarisha na kusema watasema, lakini hata wao, hata ukiwapeleka sector by sector, utasikia wakisema hapa tumejaribu. The other day alikuwa Ukambani na tuliona akiwa na wajumbe wa Ukambani wote wakisema tumeona for the first time maendeleo ikikuja Ukambani. Sasa hao pia ndio walikuwa wanasema ameanguka, hajafanya kitu, ameenda upande wa Nyanza, ameenda Central Kenya. Wacha tuone for the next one year because we believe tunakubali rais amejaribu, matatizo iko ya kisiasa lazima iwe iko, na tutaendelea tu kutatua matatizo ya kisiasa ikifika na wakati inahitaji sisi tufanye hiyo kutatua.
Swali la mwisho ambalo lazima nikuulize kama mwenyekiti wa kamati ya sheria ni hatua ya serikali ya Rais William Ruto katika utiifu wa sheria na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kuanzia mwaka uliopita palitokea madai, pia tuliona kwamba watu wanaendelea wakati huo wakitekwa nyara, wakati huo kukawa kwamba kutachukuliwa hatua. Nakumbuka rais akisema kwamba kutachukuliwa hatua kwa wale ambao wote walikuwa wametekwa nyara na vitu kama hivyo. Mwaka mmoja baadaye, mwenyekiti wa kamati ya sheria haswa kuhusu hali ya utiifu wa sheria na ukiukaji wa sheria chini ya Rais William Ruto, wewe unaiasisi vipi?
Wacha tu niongee mwaka mmoja uliopita, kwa vile ile miaka ingine ilikuwa na matatizo yake, na ni ukweli kulikuwa na shida mingi sana, changamoto ya aina mbalimbali, lakini mwaka tuseme ukweli, mambo ya utekwaji nyara imeenda chini. Nafikiri sasa hatuwezi sikia hiyo maneno tena. Kutii sheria, government imekuwa ikiobey court orders. Tukipewa order yeyote ile, serikali inakuwa ya kwanza kusema lazima mtii order ya koti, tusiwe na mambo mengine yale yanaweza kudhuru. Kama Justice and Legal Affairs Committee tutaendelea kuchunguza na kuita serikali yetu kuanzia president, mawaziri wake, all sectors of the government na all arms of the government. Kwanza lazima tutii sheria because sheria ndio muhimu sana. We are a country of the rule of law. Tukiwa hatuna rule of law tumeisha. Kwa hivyo lazima tutii sheria, lazima tutii koti zetu, lazima tuendelee na mambo yote ile ya kisheria inahitajika tufanye. Hii mwaka haikuwa mbaya sana, na mimi nataka kuahidi wa Kenya kutoka sasa kuendelea mbele, we should have actually become better and better. Tuendelee kufanya mambo yetu vile kunahitajika, kusiwe na watu wanadhulumu sheria ama kufanya mambo ingine ambaye kubaliki.
Asante, na bila shaka tutakuwa tukizungumza zaidi baada ya rais kuhutubia taifa.